Sasa Chama anaondoka, Libasse Gueye amechezewa foul, kadi ya njano kwa Msindo. Elie Mpanzu nyuma ya boli, Mpanzu anaweka ndani kule, nafasi nzuri, Steve Barker anasema Azam mmekaza sana, nani amewapa nguvu? Tutawafuatilia na mkazia mnyama, tutawafuatilia. Ni nguruma Gombani Pemba, mnyama natikisa Gombani Pemba. Tazama shangwe hili, wametoka mbali kabisa, wametoka Dar es Salaam kuangalia hatima ya msimu. Chuma inakaa kambani, kisu cha moto kinachimba kidonda kibichi cha Azam Football Club. Tazama namna ambavyo wamejikaanga wenyewe kwenye kikaango, wamejipiga chap chap chap, wamejimaliza. Brazilian boy. Sasa Faisal Salum, Feitoto Abdallah, inawekwa cross, mwamuzi asimamisha mpambano. Kadi nyekundu kwa Faisal. Faisal Salum anaonyeshwa kadi nyekundu ya moja kwa moja. Feitoto Abdallah, nini kimetokea pale? Mwamuzi anamuonesha kadi nyekundu, ni straight red card kwa Faisal. Feitoto anakwenda kwa mwamuzi kulalamika nini kimetokea. Wachezaji wa Azam wamemzonga referee. Tazama katika engo ya picha hii, Faisal hamaki, walikwenda kuwania mpira ule, mwamuzi akatafsiri amefanya foul. Florent Ibenge waliondoka. Libasse Gueye alimzuia katika njia, Faisal akaenda kumpiga. Libasse Gueye akianza kujaribu kumzuia Faisal akapanic na akareact vibaya. Mwamuzi kwa tafsiri yake akasema hii ni kadi nyekundu, na amempelekea laptop kwamba tazama marudio, lakini Arajiga anakataa kwa sababu hairuhusiwi yeye kutazama marudio.